JR TV.
ALAA MAUZO ilianza kutrend mwaka gani? Maana sasa hivi naona mshakuwa viral, mnaelekea pazuri sana.
Na maana sisi tuna miaka 5 tupo kwenye timu.
Ndio. Ndio.
Na mimi ni mshabiki sugu kabisa wa ALAA MAUZO.
ALAA MAUZO. Ya, najua mlishinda kesi ya uvutano kati ya wewe na Makabe. Ya, na mlikuwa mpo viral sana kwa juu kwa sababu tulikuja kuona mlikuwa mnataka mshinde kesi. So kwa kushinda kwenu kesi iliwapatia vibe gani kwenye ALAA MAUZO? Maana sasa hivi timu inakuwa ipo viral sana na tunasikia ni moja ya timu ambazo zina mashabiki wakubwa na kufanya michango mikubwa kushindana na timu zingine ambazo tuko nazo hapa kambini Nyarugusu. Unaweza ukasemaje, mlikuwa mna happy gani, mna furaha gani mpaka mshinde kesi ile na hadi sasa hivi mkoje?
Niseme tu kwa upande wa sio ALAA MAUZO,
Ndio.
niseme tupo vizuri tu kwa sababu ya nini? Kesi yenyewe tumeshinda.
Ndio.
Jinsi tulivyoshinda kesi, watu tulisherekea. Kwa sababu watu wote mkizidi kesi lazima msherekee.
Ndio. Ya, jua hii hapa ni JR TV ipo mbele yako na alafu tumekuja kuchukua mazingira yako ili tupate mawili mazuri kutoka kwako. Kingine tulisikia kwamba nyie inafika stage mnanunua mashabiki kutoka kwenye timu zimoja kwenda kwenye timu zingine. Je, hicho unaweza ukatuambiaje?
Hatujawahi.
Hamjawahi.
Kwa sababu tunajiamini, hatujawahi.
Ndio. Sasa hivi ALAA MAUZO mnaongoza kuwa na mashabiki bora na kuwa na vibe kambini. Najua hii hapo ni timu ya kwanza.
Hiyo ni halali.
Hiyo ni halali. Je, vibe yenu ilitengenezwa na nini? Kwa sababu washikaji wengi wanasema kwamba mlikopi kutokana na timu zingine kama vile ABE na Feba na timu zingine. Unaweza ukasemaje?
Hatujawahi kukopi.
Ndio.
Kwa sababu sisi ni mashabiki sugu.
Ndio.
Ina maana tunaipenda kwanza kijiji chetu, tunapenda wachezaji wetu.
Ndio. Yeah.
Ndio hivyo vitu kama hivyo. Na isitoshe tunawapa moyo wachezaji wetu.
Ndio.
Unaona hatujakopi, a. Kwa msemo wa kukopi sio kweli.
Sasa hivi mimi tunasikia kwamba mko vizuri, mnapokeza wachezaji hela, so mnakuwa mpo viral sana kivile, mnakuwa mnatengeneza ALAA MAUZO na mpaka sasa hivi ilikuja kuonekana timu bora kuwa na mashabiki hapa kambini. Ya, na kingine sasa hivi tumesikia mmefanya usajili mwingi mwingi sana kutoka kwenye timu zingine, so mlichukua chukua wachezaji wengine kutoka kwenye timu zingine. Ya, siku ile ambayo mlicheza nyinyi na Makabe ikatokea mmepigwa goli 2-1. Ya, ikaja taharuki, kesi zikaja, sijui kuna dawa zilitupwa pale. So kitu gani mlikuwa mna kauli cha kuwaambia wa Makabe siku ile kwa kipindi mlichokishinda kwa goli moja? Maana nyinyi ndio nasikia mlianza kushinda goli moja.
Hiyo ni kweli kwa sababu kwa mchezo kawaida ya mpira, sio sisi tu, hata mauwanja makubwa makubwa, mpira kama mpira.
Ndio. Yeah.
Ina maana usioneshe dawa hadharani.
Ndio.
Hiyo ni halali, usioneshe dawa hadharani. Na kwa kuona ushindi wetu sisi umekuja, walianza kufanya mambo ya kuonesha dawa hadharani.
Hadharani. Kwa hiyo unataka kuongea kwamba dawa zao hadharani ndio zimepelekea mpaka sasa hivi hapo chini.
Inawezekana.
Yeah. Vipi sasa hivi mnasikia mna mechi mnakutana, ila sijajua kama mmekutana na timu gani ambayo mtacheza nayo Jumamosi. Tungetaka tujue mnakutana na timu gani.
Sisi sijajua.
Haujajua? Yeah.
Lakini tunaandaa mechi.
Ndio, na mnacheza Jumamosi. So tutegemee nini kama vile ALAA MAUZO?
Ina maana hapa mnategemea ni kupiga tu.
Nikupiga.
Hiyo ni halali yetu.
Je, kauli yako kama vile wewe shabiki wa ALAA MAUZO, una mategemeo yote ya kufika finali?
Hiyo lipo kwa sababu tunategemea na sisi tufike finali, na isitoshe kupiga na kutoka kupigwa sisi kwetu ni ya uhakika tu, ni kawaida.
Ndio.
Kwa sababu uwaga tuache kushabikia kisa tumepigwa. Tunajiamini na timu yetu tunajiamini.
Ya, kwa sababu sasa hivi ALAA MAUZO mnakuwa on trending sana na mpo vizuri. Na tunasikia kuna mchezaji wenu fulani ambayo mlimtoa kutoka kwenye timu ya Feba na sasa hivi yupo anachezea ALAA MAUZO. Alipanda stage akasema kwamba hamna timu ambayo inanikosha kama ALAA MAUZO kwa sababu namba moja nalipwa hela. Je, tungetaka tujue kuna wachezaji wa ALAA MAUZO ambao wanalipwa mshahara au
Ina maana sisi tunawalipa kama Ulaya.
mnalipa kama Ulaya? Yaani mpo viral kama Ulaya mnawapatia?
Jamani, wote tunawalipa kama Ulaya. Ina maana tunawapa moyo, ni wachezaji wetu wa nyumbani, alafu tunawalipa kama Ulaya kwa sababu tunawapa moyo wa kusema wapate appetite ya kuchezea nini kijiji.
Ya, vizuri sana. Ndio. Ndio. Kama Ulaya mnawalipa kiasi gani cha fedha mpaka unasema kama Ulaya?
Hiyo inategemeana kamati.
Inategemea na kamati. So So hauwezi ukahitaji hapa mbele ya media.
Hiyo ni siri ya kamati eh.
Ah, vizuri. We kama kwenye ALAA MAUZO, we ni kama nani kule kwenye mashabiki? Maana unajua kuna mkubwa wa mashabiki, kuna wa chini yake, kuna hivyo. Wewe unachukuliwa kama nani kwenye ushabiki wa ALAA MAUZO?
Mi nachukuliwa tu ni mwanamemba, lakini sio wa chini sana. Mi ni mwanamemba, ina maana kama mshauri tu, kukiwa kuna shida tunashauriana.
Sasa hivi ALAA MAUZO tunasikia kwamba ina usajili mpya, sijui kuna kesi fulani ilizuka hapa ya Alliance na Regideso kwa utovu wa nidhamu wa mchezaji fulani hivi anaitwa Dewing. Na sasa hivi tunasikia tetesi kwamba Dewing analeta kelele Alliance kwa sababu anataka kuja ALAA MAUZO. Je, hicho kama we shabiki wa ALAA MAUZO mkoje nacho? Kipo kwenye ukweli au ni sentensi za watu zinazidi kuendelea kwenye mitandao?
Unajua watu, kila mtu anaongea kwake
Ndio.
na kwa si uwaga tunakubaliana na yoyote yale anaokuja anaoenda.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasema kwamba kwenye timu yenu ya ALAA MAUZO, kwa sababu ALAA MAUZO sasa hivi sisi tunaangalia kama jicho la vibe kambini, hatuiangalii kama washindani. Yaani sasa hivi watu kila mtu ukisikia ni ALAA MAUZO anaenda tu kwa sababu ya ushabiki wao, naenda tu kwa sababu ya ushabiki wao. Kifupi hamjakuwa na yale mazingira ya malengo makubwa ya kufanya kwamba eti tunaenda huku kwa sababu tulete kikombe, ila mnaenda kule kwa kutengeneza mazingira ya ushabiki uzidi kuwa viral kambini Nyarugusu. Na sasa hivi hicho kipaumbele mnakipewa nyinyi, yaani tunzo ya ushabiki inaweza ikaja mtapewa nyinyi, sawa. Lakini kuna mshabiki wenu alisema kwamba eti sisi hatutegemei kupata kombe, ila sisi tunategemea kuwaibisha timu kubwa zote za hapa kambini. Hicho kitu unaweza ukakifunguaje? Je, mnategemea tu kuaibisha timu, kufunga timu kubwa, au mna malengo yenu ya kuchukua kombe?
Ikitokea tumechukua kombe, hiyo ni halali, ina maana Mungu ndo kajalia, sio sisi.
Ndio.
Na tusipofunga hiyo yote ni halali, ina maana sisi tupo popote pale kambi. Ina maana tukifunga sawa, tusipofunga sawa, tukipata kombe sawa, tukikosa sawa.
ABN iliongea kwamba mlifika stage mkataka kumnunua mshabiki wao mkuu sana pale ABN. Sijui ni anaitwaje, lakini jamaa fulani tozitozi mrefu mrefu ndo kama vile wanamuitaga mwenye ABN, najua unamfahamu. Anatembea na pikipiki yake kubwa alafu ina mlio mkubwa sana hivi. Huyo jamaa ni shabiki kindakindaki wa ABN, lakini inakuja kwamba nyie mlienda kwake mkampatia 300,000, sio akakataa hiyo hela, akasema mimi ni ABN damdamu. Kwa hiyo nyie mlikuwa mnaenda kumnunua yeye kama shabiki awe upande wa ALAA MAUZO. Hicho kitu unaweza ukakisema.
Sisi kama sisi, niseme tena, nimerudilia, sisi kama sisi wa ALAA MAUZO hatujawahi kumnunuaga shabiki kwa sababu sisi wenyewe tunajielewa na tunajiweza. Tukiamua kuchanganikiwa tunachanganikiwa kweli.
Ndio.
Tukiamua kupoa tunapoa. Ina maana maamuzi.
Ndio.
Hatujawahi kumnunua shabiki yoyote ule kutoka nje ya timu kwa sababu kambi nzima hamna mashabiki wote tunaweza tukanunua kwa sababu sisi wenyewe tunajielewa.
Ndio.
Kambi nzima sisi wenyewe tunajielewa na ndo tuna vibe kali.
Washikaji wengi walisema kwamba wanawake wengi ALAA MAUZO wanatumia pombe alafu wanavuta bangi. Hicho kitu unaweza kusemaje?
Hatujawahi kuvuta bangi.
Ndio, ila pombe
Lakini pombe ni halali, kambi nzima wanavuta, wanakunywa.
wanakunywa. Je, kwa hiyo unataka kuambia kwamba ile kauli ya kusema hamvuti bangi haipo?
Wanatumia.
Mnavuta bangi haipo.
Hatuvutagi.
Lakini
Ina maana tunajitoa fahamu tu.
kuna stage ambayo mlishinda goli moja, sijui kama mlishinda na timu gani. Kuna mwanamke ambaye ilifika stage akaonyesha matiti wazi. So hicho kitu unaweza ukakisemaje? Na ndio ilikuja topic ya kusema kwamba eti mnavuta bangi.
Ni ushabiki kwa level ya kambi, kwa sababu level ya kambi wakiona matiti ina maana wanaona cha ajabu sana eti.
Ushabiki. Ndio.
Kambi yetu tunakaa sana, uzalendo ni mwingi sana, ina maana mambo ya mila mila.
Ya mila mila nyingi. Ndio.
Afu kwa sisi kawaida sio hivyo.
Haipo hivyo.
Ina maana hiyo sisi tunafanya kama Ulaya vile.
Kwa hiyo wewe kwako kuonekana matiti fresh tu ni kitu cha kawaida.
Hayo ni halali, ni kawaida.
Hiyo ni
Afu nikiwa nimejichanganya kwenye ALAA MAUZO vile.
kwenye ya vizuri sana. Sasa hivi ALAA MAUZO sisi tunajua kama ipo kwenye kijiji cha Bede. Na kama ipo kwenye kijiji cha Bede, najua sasa hivi mpo viral sana, mnakwenda mnakuwa nyie kama ALAA MAUZO ndo mnazidi kutengeneza vibe na kufanya Bede izidi kufuatiliwa. Sasa hivi ni kijiji ambacho sasa hivi kinakuwa kiko viral, watu wanakifuatilia kutokana na timu ya ALAA MAUZO. Na washikaji wengi walisema kwamba eti kwenye kijiji cha Bede kutokana na ALAA MAUZO wakina mama wengi wanakuwa hawana heshima, hawajiheshimu. Ya, mnakuwa mna topic ya kusema kwamba eti ukilelewa, yani kuna village ambazo zishakuwa zinalea washikaji wengine.
Yani zinawalea, yani so unaweza ukatoka kwenye village B unakuja kuishi humu, ukipendwa humu hautoki. Hicho kitu unaweza ukakisemaje mbele ya washikaji wengine na watazamaji wa JR TV ili wakisikia? Kweli kulelewa kupo kwenye ALAA MAUZO au kulelewa kupo kwenye kijiji cha Bede?
Hayo ni maneno tu ya watu.
Ndio.
Ina maana usitoke kwenye kijiji chako huko utafikiria tu utakuja kulelewa kwetu.
Ndio.
Hapo hamna kabisa, kwa sababu kuna watu wana waume zao na wanaume wao wote ni wachezaji, afu mke kushabikia timu yake mume haoni shida sana.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa kulelewa hapa hamna, haulelewi eti ni shabiki tu, haulelewi.
Kwa kulelewa hapo hamna. Sasa hivi tunajua ALAA MAUZO mmefika mbali. Na sasa hivi mpo kwenye 8 bora kama sijakosea, mnatarajia kuingia kwenye 4 bora. Mungu akibless akiwasaidia mfike final.
Na Mungu atusaidia tu.
Mungu atasaidia.
Tuna uhakika atasaidia.
Tunasema akiwasaidia maana mjacheza mechi hiyo. Atasaidia. Vizuri sana.
Tuna uhakika.
Ya, mfike final. Je, mkifika final kuna kauli gani ambayo unaweza ukaiongea au una mategemeo gani kwenye ALAA MAUZO yako?
Sijui nisemeje, lakini ni mengi tu yapo kichwani.
Yeah. Ndio.
Na maana tukifika final afu tumefunga tumemaliza, na maana tumepata kombe lile, sijui nitakuwaje mimi, nashindwa kuelewa kabisa.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu sijui nitakuwaje,
Sisi tunasikia kwamba washabiki kama vile nyie ALAA MAUZO mnajichanganya sana. So mkiwa mpo kwenye ushindi. Na kujichanganya kwenu kunapelekea mpaka mnapoteza topic ya akili yenu, so na akili inakuwa haipo fresh, mnaweza mkafanya mambo ya ajabu. Hicho kitu kishaenda sana, alafu kama vile kinawaharibia muonekano na mienendo yenu. Je, wewe unaweza kusemaje ili watu wakione na wakisikie?
labda sijaelewa vizuri.
Yaani hivi ALAA MAUZO inakuja kwa washikaji wa kike mara nyingi sana. Wanakuwa wakiwa wana ushindi, wakiwa wamepata ushindi kama mmefunga, so mkirudi huku mnakuwa mna overdose, yani mnakuwa mnatumia pombe sana, mnakuwa mmepoteza akili, so hivyo
Hakuna mwenye ashawahi kupoteza akili, kwa sababu mwisho kuwaona kwa manyumbani kwenu.
ndo hiyo ipo inasemekana.
Hiyo ni kawaida, si unajua hata timu zingine hata ABE kipindi walipata kombe, aidha wakifunga ushindi si wanaopeleka kwao, hiyo ni halali.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na maana watu wowote wale ushindi mkifunga lazima mpeleke furaha nyumbani kwenu, kunywa pombe, kutokunywa pombe, kuvuta bangi kama gisi mnavyodadisi wadadisi, hiyo ni halali kwao, kwa wale wanaovuta, sio wote.
Yeah. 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 Kwa upande wako kama wewe shabiki wa ALAA MAUZO, tungetaka tujue unatumia kinywaji gani zaidi sana? Unavuta bangi au unatumia pombe?
Soda na bia.
Soda na bia. Ah, vizuri sana. Na unaweza ukawaambia nini mashabiki wa ALAA MAUZO kwa machi ya kesho?
Tunafunga.
Unafunga. Je, ikitokea mnapewa nani karatasi ya kusema tunashukuru kwa kushiriki kwa mchezo. Hiyo hapo inakuja kwa ikitokea mshafungwa sasa. Mmekanyagwa ya inatokea bana, asante kwa kushiriki. Ikitokea hivyo mmefungwa, una kauli gani ya kuiongea?
Na maana kufunga, mimi nahisi nishaongea yote hayo, kwa sababu kufunga na kufungwa kwetu huaga tunachukulia poa tu.
Yeah. Nikawa. Lakini umesisitiza kwamba ni lazima ufunge kesho.
Haya kwetu sisi tunashika tutafunga.
Ndio.
Kwa mimi kwanza nimesema kama mshabiki tutafunga.
Ndio. Utafunga. Vizuri sana. Tunajua leo tupo kitani kwenu na tumekuja kupiga story na nyie, japokuwa tulikuita kwenye ukumbi wa JR TV, tumekuja kukusikia maneno mazuri kutoka kwako wewe mshabiki wa ALAA MAUZO, na ningetaka ututajie wachezaji watatu wa ALAA MAUZO, wale unaowajua ambao ni kindakindaki, unajua hawa kesho akiwepo uwanjani ushindi ni lazima.
Kuna Malo Mansuri, kuna Saningo
Watatu wa mwisho
watatu, kuna Drama.
na drama. Kwa hiyo washikaji watatu hao wakiwepo kwenye ALAA MAUZO ushindi ni lazima.
Ni lazima.
Lazima. Vizuri sana. Najua mlipigwa na Makabe. Je, washikaji hao hawakuwepo kwenye mfumo wenu wa mchezo?
Makabe nisema hawakuwepo.
Hawakuwepo washikaji hao, walikuwa wapo nje au mmoja tu?
Kulikuwa ni mmoja tu, wawili hawakuwepo.
Kwa hiyo je, unataka kumaanisha kwamba washikaji wangekuwepo wote wanenea ushindi ungekuwa ni lazima?
Hiyo ni lazima, ina maana kushinda na kutokushinda ndio hivyo hivyo, lakini wangefunga ni kweli.
We kama mshabiki wa Mauzo, unajua mechi ile uliiona vizuri. Changamoto ya mechi ile ulionea ilitokea wapi? Kwa Kwa katikati, kwa mbele au kwa nyuma? Kwa sababu sisi tumesikia kwamba na tuliona kwamba mchezo wa ALAA MAUZO ulikuwa uko vizuri, lakini washikaji walidadisi kwamba mligombolewa goli kwa uzembe wenu na nyie ndo mlishindwa kujifafanua kwa kugombolewa goli, maana nyie mlikuwa mnaongoza kwa bao moja, mkaja mkagombolewa na kuongezwa goli la pili. Changamoto yako wewe kwenye ALAA MAUZO katika mechi ile uliona ilitokea wapi?
Kwenye mechi, ina maana niongee kitu kimoja, kwa sababu kwenye mechi kuna kushindwa na kufunga.
Yeah. Ndio.
Ina maana kwa kusema eti katikati palikuwa pame, kwa sababu sisi waga tuna mfumo mmoja wa kushambulia tu.
Ndio.
Kwa sababu pale kwetu tulikuwa tumeshafunga goli moja. Katikati kwetu tulikuwa tumejipanga vizuri, kwa sababu hata tumeenda kwenye mitaa kwanza, tumetoka, tumekuja, tumeongea, ina maana tumeshika pumzi tena, tumejipanga vizuri, lakini changamoto ilikuwepo.
Ndio. Kweli. Je, uliona shida ilikuwa ni kwa kocha au ilikuwa ni kwa wachezaji? Kwa sababu mpaka inafika hivyo sije mnagombolewa goli, kwa sababu kwanza mkiwa mmeshinda kwa bao moja inaonekana kimchezo mlikuwa mnazidi, mlikuwa mnawakanyaga kimchezo, lakini labda kocha alifanya sabu ambayo sio sahihi, mkafika mkagombolewa goli na mkaongezwa goli la pili. Je, unaweza kuona changamoto ilikuwa ni wachezaji, wachezaji walipoteza mwelekeo, au changamoto ilikuwa ni ya kocha kujua jinsi gani ya kupanga timu vizuri kae kwenye mstari sahihi?
Tatizo ilikuwa ni hilo tu la walikuwa wapo vizuri, lakini walioifanya sasa vya kutupia ndio ilileta changamoto hadi wakayumba.
Ndio. Kwa nini ALAA MAUZO mnakuwa mna muonekano mzuri mkianza hatua ya kwanza? Yaani mkianza hatua ya kwanza, kipindi cha kwanza mnakuwa na ushindi mzuri, mnatoka kwenye hatua ya kwanza, ya pili, mkifika ya pili mnakuwa mnaanguka sana. Inakuwa inatokana na nini? Na kati mlianza hatua ya kwanza mko vizuri, ikifika hatua ya pili mnakuwa mnaanguka sana. Shida inatokana na nini? Maana mnaweza mkatoka kwenye hatua ya kwanza ya makundi, mkaenda mpo vizuri, mkiingia kwenye hatua ya pili ya hatua ya mtoano mnakuwa mnaanguka sana. Inatokana na nini?
Nahisi labda kila mtu na uongeaji wake ndio hivyo hivyo, kwa sababu mimi sio mchezaji.
Ndio, ndio. Kwa upande wako huo unaona, ndio. Kwa upande wako unaona tunakuwa tunafeli sehemu fulani au tunakuwa tunafanya hivi.
Unajua kila mtu huwa anadadisi ya kwake, anadadisi huwa tunafeli hapa, huwa tunafeli hapa, kila mtu anadadisi.
Ndio.
Na maana hayo ni mambo ya kamati ikae chini waangalie gisi hapa tunafeli, ndio hivyo.
Kwa sababu unajua mwaka juzi, ilikuwa ni mwaka huu, lakini ligi iliyoisha hapo mlifika hatua ambayo timu zilikuwa zinafikiria mwezi mkafika, lakini ikafika tena mkapigwa kwa muonekano ambao sisi tulikuwa tunajua mtapiga. Sawa, sijui kama mlipigwa na timu gani, sijui kama mlipigwa na Young Boys, sijui kama mlipigwa na mlipiga Young Boys, mkakutana na timu nyingine ndio ikawapiga.
Tulipiga Yanga Boys.
Ilikuwa ni msimu huu tuliouacha. Ya, ikatokana wakaongea kwamba mashabiki wenu wakapanda mtandaoni wakacomment kwamba kamati yenu inakula hela. Hiyo hicho tulikiona mtandaoni na kilitrend. Kamati ya ALAA MAUZO inatumia hela vibaya, kwa sababu sisi tunataka hela ikija tununue mashabiki, tununue wachezaji, lakini wenyewe wanapeleka hela hivyo. Na kwenye peji ya Kwizera, najua Kwizera ni mchezaji wenu, akasema ipo siku tutachukua kombe na tuombeane Mungu, kwa sababu siku zote kama bado nafasi haijafikia huwezi ukaitabiri kwamba ni ya kwako, hadi ifike ndio nitabiri ni ya kwako. Je, kwa upande wako wewe kile kitu cha mpaka inafika stage unadondokea pale inatokana na nini, na kwa upande wako unaweza ukakisemaje kama shabiki kindakindaki wa ALAA MAUZO?
Unajua mashabiki hao wadogo wadogo wana mambo mengi sana.
Wana mambo mengi. Nyie ndo ma legend wa ALAA MAUZO.
Wana mambo mengi sana kwa sababu hawajui lipo kwenye kamati ni lipi.
Ndio.
Ina maana wanaenda tu mpirani ni kuona mpira, tukifunga wanashabikia.
Ndio.
Lakini kusema eti kamati aidha wamekula hela, hilo alipo. Hatujawahi kulaga hela, hawajawahi niseme.
Ila wewe kwenye kamati ya mashabiki humo na kila kitu kinachoendelea sasa hivi unakifahamu cha ALAA MAUZO.
Nipo. Kama kawaida.
Vizuri sana. Leo tulikuwa tunapiga story na shabiki kindakindaki wa ALAA MAUZO. Ningetaka tena washikaji wamjue kupitia jina lake. Ningetaka kuambia tena washikaji jina lako leo.
Naitwa Joel Rashidi.
Johari Rashid. Oh, unamsikia Johari kile kitu alichokiongea kuhusu ALAA MAUZO. Anasema kesho ushindi ni lazima. Kwa hiyo mshabiki wa ALAA MAUZO, nenda unajipaka unga, kwa sababu ushikaji wako na ushabiki wako ushaongea hapa kwamba kesho ni ushindi ni lazima. Hii ni JR TV tena ilikuletea matangazo mengine. Leo tupo viral na tupo online na shabiki wa ALAA MAUZO.
Sawa.